Na shukran sana, nikukaribisha sana kwa wewe mwanamichezo ambaye huenda ikawa ndio mara yako ya kwanza unapata nafasi ya kuweza kutazama video hii kupitia Swahili Media. Lakini pia kikubwa nikukumbushe tu kwamba kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwaga Chicharito. Bana, tunafahamu kwamba kwa upande wa klabu ya Simba siku ya hii leo wanashuka dimbani kuvaana na Kagera Sugar, mchezo ambao utachezwa majira ya saa 10 kamili za jioni. Sasa tayari kwa upande wa Mwalimu Juma Mgunda ameshaandaa jeshi lake ambalo linakwenda kupambana moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo huo, na mimi moja kwa moja nitakwenda kukutajia hapa kikosi ambacho kinatarajia kuanza kwenye mchezo huo. Lakini pia kikubwa nikukumbushe tu kwamba subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Kwa upande wa Mwalimu Juma Mgunda ameona sasa asibadilishe sana timu yake, lakini pia mabadiliko machache kulingana na aina ya mfumo ambao amekuja nao kwenye mechi ya siku ya hii leo, na namna ambavyo ameweza kuitazama Kagera Sugar, namna ambavyo amecheza kwa mechi za hivi karibuni. Na tayari kwa upande wa Mwalimu Juma Mgunda golini amemwanzisha moja kwa moja golikipa Ayubu Lakredi. Kwa upande wa Ayubu Lakredi tunafahamu ubora wake, tunafahamu pia umahiri wake kulingana na kile ambacho amekuwa anakitoa ndani kikosi hicho. Mara ya kwanza alikuwa anaonekana kama ni wa kawaida hivi, lakini ni golikipa ambaye tayari ameprove kwamba yeye ni golikipa ambaye anastahili kuendelea kusalia ndani ya kikosi hicho cha Simba. Licha ya tetesi nyingi zinaelezwa kwamba huenda safari yake ikafika kikomo ndani ya klabu ya Simba baada ya msimu huu kumalizika. Lakini pia nikienda kutizama hapa kwenye eneo la beki ya pembeni kulia yupo Israeli Patrick Mwenda. Kwa upande wa Israeli Patrick Mwenda tunafahamu namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote, ni mchezaji ambaye amekuwa ni muhimu ndani ya kikosi hicho kulingana na kile ambacho amekuwa anakitoa. Kwa upande wa Israeli Patrick Mwenda kwa siku za hivi karibuni, naweza nikasema kwamba kwa upande wa Simba wanaenjoy kulingana na kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya kikosi hicho. Lakini pia nikienda kutizama hapa kwenye eneo la beki ya pembeni kushoto yupo Mohamed Hussein Zimbwe Jeiara. Kwa upande wa Mohamed Hussein tunafahamu pia kulingana na kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya kikosi hicho. Kwa upande wa Mohamed Hussein ni mchezaji ambaye amekuwa ni muhimu ndani ya kikosi hicho. Lakini pia kwenye eneo la ulinzi yupo moja kwa moja Chefondo Malone. Kwa upande wa Chefondo Malone tunafahamu pia kulingana na kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya kikosi hicho, ni mchezaji ambaye amekuwa pia ni muhimu ndani ya kikosi. Lakini pia Kennedy Juma moja kwa moja yupo kwenye eneo hilo akisaidiana na Chefondo Malone, na hivyo ndivyo ambavyo kwa upande wa Mwalimu Juma Mgunda amekuja na ulinzi wake. Lakini pia kwenye eneo la katikati kama kawaida, kwa upande wa Mwalimu Juma Mgunda amekuja na viungo watatu. Yupo Mzamiru Yasin. Mzamiru Yasin kwa siku za hivi karibuni tumeona namna ambavyo ameanza kuonyesha kwamba yeye ni kiungo ambaye anastahili kuanzia bench kulingana na vile ambavyo anaitembeza timu maeneo tofauti tofauti. Lakini pia Fabrice Luamba Ngoma moja kwa moja naye pia yupo ndani ya kikosi kwenye eneo hilo la katikati, wakati huo Sadio Kanouté akiwa anasimama kwenye eneo la juu kidogo kulingana na aina ya mfumo ambao ameweza kuja nao mwalimu. Lakini pia Edwin Balua moja kwa moja atatokea kwenye eneo la kulia kulingana na aina ya mfumo ambao mwalimu ameweza kuja nao. Wakati huo pia Willy Essomba Onana baada ya kuanza bench pia kwenye mechi iliyopita, lakini wakati huu kwa upande wa Mwalimu Juma Mgunda ameona pia afanye mabadiliko kwenye eneo hilo ambalo Chasambi bwana mdogo Ladak aliweza kuanza kwenye mchezo uliopita, lakini kwa wakati huu kwa upande wa Mwalimu Juma Mgunda anampa nafasi Willy Essomba Onana. Hivyo Edwin Balua upande wa kulia, kushoto Willy Essomba Onana. Lakini pia kuna uwezekano wakawa wanabadilishana maeneo kulingana na namna ambavyo mwalimu amekuja kwenye mchezo. Lakini pia kwenye eneo la ushambuliaji Fred Kouablan ni kama hivi tayari amejichukulia namba sasa kulingana na kile ambacho anakionyesha ndani ya kikosi hicho. Hivyo moja kwa moja ataanza kwenye kikosi cha kwanza. Ya maana kwamba hicho ndicho kikosi ambacho kinakwenda kuvaana moja kwa moja na Kagera Sugar. Kwa upande wako unatazama Simba kuendeleza wimbi la ushindi ama mambo yanaweza kwenda tofauti? Toa maoni yako nami nitapitia. Shukrani.